Anafaa kufa.
Mm.
Siku hiyo bwana Damasi anaenda nyumbani kwake, kumbe anafuatiliziwa ya juu.
Mm.
Fika getini anagonga hodi, mtu kamfuata getini,
Mm.
kamfuata katika nani, mlango wa gari.
Mm. Yeah.
Sema bahati alikuwa karudisha kiti
Kinyuma. Alafu kioo kime ni tinted.
mtu alivyomkuta zikapiga kama tano hivi, bwa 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 bwa, lakini imemwingia moja tu ya tumbo.
Sababu kwa okay, sawa, amerudisha kiti nyuma.
Mshikaji akaingia mitini,
Risasi tano ngapi unajua tayari hapo.
akajua tayari, na yule kule akageuza gari akaenda long way mpaka unapokaa Bongo, akadondoka, akaitiwa ambulensi, akaenda hospitali.
Alifanikiwa kutoka pale na gari pale.
Kumbe watu wanamfuatilizia yeye,
Yeye huyo alipigwa risasi moja sasa. Kwamba vipi eh?
akapona, kumbe kapona, ache nayo bwana.
Ah ah. Mm.
Kaka hospitali kule kama wiki mbili si wiki tatu, katoka. Kutoka chukua gari yake kaja sehemu moja kunaitwa G-Unit.
Mm. G unit. Mm.
Kumbe pale kuna watu wanamsubiri, wana BM kitambo wanamsubiri yeye.
Du kweli.
Yule bwana alipoingia tu basi wajamuuliza.
Mm.
Sasa hiyo mtu tena hiyo hajauliza, akaja yeye na mkewe na shemeji yake. Mtu kapiga kwanza ya shingo, kapiga ya kichwa, alafu akampiga ingine ya kifua, lakini kapiga kwa hivi, jamaa anachokonoa anaingia hadi ndani.
Ah, kweli. Kwenye moyo sijui kwamba hapo utoboi.
Alafu BM hiyo mtu kafungua mlango chu
Katembea.
mchana, vitu hivyo sio labda usiku.
Da kweli.
Alafu corona sasa,
Mm.
ajili ya jamani, akae hospitali
Du.
akakukaa kutulia, bidi arudishwe Bongo.
Ilikuwa kipindi cha corona. Kwa maana ni juzi tu hapa hii corona hii ambayo
Sijuzi kama hivyo, labda vitu vya zamani.
du. Kweli. Okay.
Na jamaa sio mtu wa mchezo.
Mm.
Kwanza ana jamaa na Mtanzania.
Ingawa yeye ni Mtanzania.
Kimkuta katika baa anakaa kule pembeni na wanawake, bia yoyote utoingia anakuona wewe nani.
Mm. Mm.
Alafu mtu mmoja yuko simple tu kimuona, mama fala fulani, lakini
Ila ndo kashadondoka sasa.
ndio kushadondoka nchi ile, si unajua babu, ile sio nchi ya mchezo ile.
Oh yeah. Kweli. Mm.
Nchi ya masiara kabisa. Ndio maana nchi ile pale ukikaa una change,
Kama ulivyosema awali, una change mindset, lazima ichange. Roho yenyewe ibadilike kwa sababu ya matukio yale.
lazima change roho. Na yale matukio unayoyaona na matukio unakuja kuyafanya wewe mwenyewe, alafu kuna hela zingine za kusaishiana.
Mm. Pesa za? Okay, kushawishia wenyewe. Mm.
Ila yeye si unaichukua tu wewe vipi?
Mm, mm, mm. Mm.
Kwa sababu kule kupo kule kuna mpaka mtu wewe hapo kakaako una mali, lakini unaniambia mimi nije kumuoa,
Mm. Mm. Okay. Ili mradi tu kwamba zile mali nini mimi nizipate nini.
unanielewa? Uzimiliki tena, sio nije kumuoa nisubiri nje, unaniweka ndani kama hivi, nakula mitungi hapa nini, anapokuja tu kaingia ndani nini huko, sijui salama nini, akija kakaa hapo
Mm. Wala.
bofu huo natoka nje. Na wewe hapo tena una la kusema mbele ya wazee, bwana, mimi nashangaa kaja na gari watu kaingia nao ndani,
Sawa kweli.
unanielewa bwana?
Mm. Mm. Du.
Ndio maisha ya kule,
Maisha ya ugaibuni hayo.
maisha ya baguni. Yuko mtu mmoja sisi alikuwa anaitwa Mzee Kichwa.
Mzee kichwa. Mm.
Mzee Kichwa
Mm.
alikuwa anapenda sana kutuua Tanzania.
Kuwaua Watanzania. Yeye ni mtu wa nchi gani?
Mtanzania.
Wow. Mm.
Kitu si kitu kakuua.
Kakuua. Ni mzee, ukisema mzee kichwa maana ni mzee kiumri au ni jina tu?
Jina tu. Kama mimi unaona watu mimi wamezoea kuniita babu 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 babu, kumbe sijafikia ubabu.
Ah, yeah. Sawa sawa.
Sasa hivi ndio nimeweza kufikia ubabu sasa, lakini kitambo watu wananiita hivyo.
Yeah. Hivyo hivyo, sawa sawa.
Unaelewa?
Kweli, yeah.
Sisi tukampangia kampeni, bwana huyu atatumaliza. Kwa shauri kitu si kitu,
Wabongo sasa mmekaa kabineti yenu yani. Kwamba mbongo mwenzetu anatumaliza.
huyu bwana atatumaliza. Shauri kitu si kitu kakupiga. Kani nani huyo? Ye chuma huyo. Mnasemaje jamani? Inabidi huyu tumpeleke mbali na yeye.
Sawa sawa.
Bila hivyo huyu atatumaliza. Fulani kamuua, fulani kamuua, fulani kamuua, fulani kamuua.
Kamua yeye.
Inakuaje hii? Afu visa vya Yesu visa nini?
Sio kweli.
Sio kweli. Kuna mtu mmoja anaitwa Dani aliuliwa rafiki yake. Unaona, aliuliwa rafiki yake.
Rafiki yake.
Dani akasemaje? Mimi nitafutieni bunduki ya mbwenga tu
Dani mbongo naye.
mbongo
Anaishi South Africa. Naye kashabadilika roho sasa hapo.
sema naye kafa mimi
Oh, baada ya tukio.
baada ya tukio hilo kwa mambo yake mengine, tukampa mkwaju bwana, si yuko mle, yumo tuenda chooni bwana, yumo bwana nani.
Kwa mambo mengine lakini.
Dani akaingia ingia bwana Dani, salama wazee, salama, kamtolea kamvutia yeye nao hajachelewa, kampiga tatu za kifua.
Yule mzee kichwa kapigwa tatu za kifua.
Bwe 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 bwe, kaenda chini. Watu tumwili, watu tumpende sasa,
Hiyo eneo lilikuwa sehemu gani hiyo wakati tukio unafanyika?
tuko ndani kama huko.
Na yeye alikuwemo.
Sisi mtemi sasa, watu wakamchukua wakataka kumdondosha katika ngazi,
Ilikuwa ni upstairs, I mean gorofa eh.
katika ghorofa. Dani akashuka, Dani kushuka kwa usintanie, akarudi tena akambwengelea mbali tena akamuongezea tena za sikio, akamuongeza kama mbili tena za sikio, ndio pumua hapo, akaona sije kupona huyo, akaja kuwa mwingine sijui.
Risasi nyingine. Kweli. Na wakati anampiga risasi maana yake alikuwa anamuona kwamba huyu Dani ananipiga risasi ujue. Kwa maana nikipona kuna mawili kwamba nitarudi au inakuwaje. Kwa hiyo bora tu Dani akaona hapa nimalize. Okay.
Kuna mtu mmoja anaitwa Sifiso. Huyu Sifiso alikuwa anapenda sana kuja ghorofa tunaokaa Wabongo,
Kwa hiyo mlikuwa mnakaa kama quarters fulani.
sio Wabongo, ghorofa flat hivi, nakaa hapa benki
Okay. Hapo mlikuwa mna I mean mmerent au mnalipa kodi?
mnarenti, mnalipa kodi, mnalipa kodi wenyewe, mnalipa, naenda pale. Sasa ni bwana Sifiso mteja akiwa huko akiwa hana hela anakutolea bunduki
Mteja
mteja,
ana roho zake nini? Haelewi.
anachukua hela unga. Alafu vile vile alikuwa anatembea na mwanamke mmoja, mwanamke wa mbongo mbongo,
Okay.
mbongo mbongo,
Hapo namzungumzia nani?
Sifiso anatembea na mwanamke wa mbongo mbongo, lakini kwa kumtisha.
Sifiso. Sifiso ni kabila gani? South Africa.
South Africa.
Ah, okay, sawa.
Bongo bongo akija kuambiwa habari zile, bongo anachukua kama poa, maana mwanamke mimba kuzaliwa mtoto kama Sifiso. Huyo bwana kabidi achange mind sasa.
Baadaye mwache namuonyesha, na Sifiso anatisha
Naye na jina, namba na yenyewe.
jina nalo kubwa. Basi yule mbongo mbongo siku hiyo akakaa, kapanda juu ya ghorofa, anapigiwa simu, bwana Sifiso kaja, yeye kaja. Kakaa sehemu gani? Kakaa Ndikirumu. Anaangalia wapi? Angalia kwa chini, angalia kwa chini. Basi mwache, subirini ifike kiza. Yeye Sifiso hajui kama mbongo bongo huyu yupo.
Yupo.
Sasa pale ilipofika ile kiza ile, yeye akamwambia mtoto mmoja anaitwa Kishuga, ambia sikiliza, mimi nashuka. Akamchungulia akamwambia nishamuona
Oka.
alipokaa. Nikifika hapo chini, wewe kazime taa,
Amekaa kwenye eneo gani? Yes, Fiso.
yaani kama hapo kwako.
Okay.
Sasa mlango uko pale,
Nani anatoka juu anashuka. Kwa akishuka papa atakutana naye atamuona.
acha kukutana
Ila zinatakiwa taa zizimwe.
naye, taa zizimwe. Kwa hiyo jamaa alipofika pale kajificha hapo, ule mtu nyuma taa kazima kwa yaani kama kiza,
Kazima bu giza. Kama umeme umekatika fulani hivi ghafla.
yule shtuka mwenzie kashafika hapo bana, alimpiga risasi moja hiyo kama kamchinja.
Akajitokeza. Du.
Yule kumchinja ile maana alimpiga risasi ya hapa
Eh bwana.
yaani kama kamchinja moja tu,
Du.
kalala hapo hapo.
Ah, noma.
Ikabidi hawajakubali, ana mjomba wake mtu mbaya,